Uliibiwa. Jofu, unajua huyu nilimwambia enda nyumbani mapema. Huyu mjamaa alienda kalipa fare 3000 yote.
Na hata alikuwa anaenda nini?
Ndio nashangaa. Eh? Hello. Mzuri. Atumenitumia pesa kipahati kibaya. Na ilikuwa ya matanga. Oh, wewe bana, wacha nikurudishie tu saa hii. Nakurudishia saa hii.
Awinja, umetumiwa pesa na unataka kurudisha.
Eh.
Tubuy lunch.
We!
Ona huyu.
Awinja, nilipe deni yangu na hiyo pesa.
Anataka kurudisha baraka na zimekuja.
Mwana amesema ni pesa ya matanga.
Kwa hivyo?
We, pesa ya matanga ni laana. Unajua kuna ango yangu mwingine alikula pesa ya matanga ya papangu. Sasa ni mwenda wa simu.
Ah, mambo ya laana ilipitwa na wakati.
Nani?
Hakuna mambo na laana.
Hakuna, imepitwa na ni ukweli.
Hakuna, hakuna laana.
Ango yangu amekuwa mwenda wa simu.
Hakuna Awinja.
Iko ango yangu ni
Good. Nyinyi badala ya kufanya kazi mko hapa mnapiga kelele na kupiga mdomo, si ndio? Mimi najua kudeal na nyinyi, nitawakata pesa.
Akimata msitukate pesa. Tulikuwa tu tuna discuss mambo ya pesa ya matanga.
Pesa ya nini na matanga ya nani?
Kuna mtu amenipigia simu, ameniambia amenitumia pesa kibahati mbaya na ilikuwa ya matanga, ndio nilikuwa nataka kurudisha. Au wanasema nisirudishe, hiyo si ni uwizi.
Na si ya reverse tu.
Huh?
Hebu nione hiyo message. Hii haijatoka kwa M-Pesa.
Imetoka kwa M-Pesa, si unaona imeanza na you have received 10,000 from 10,000.
10,000?
Imagine ametuma 10,000 yo.
Ah, sikieni, huyu ni tapeli. Pesa ingekuwa imetoka kwa M-Pesa, ingekuwa imejiandika M-Pesa, sio kutoka kwa namba direct. Forward hii namba kwa 333 333, na in case of reversal forward hiyo message ya M-Pesa kwa 456, alafu utasaidika.
Oh, ni forward kwa turi turi turi.
Hivyo ndio vile 10,000 yako ingekunywa maji bure.
Na ilikuwa pesa ya school fees, lakini ingekuwa mgeni wa nani?
Jameni.
Unajua pesa yake hata ionangi jua.
Acha wewe.
Hiyo maneno si imeisha. Awinja, hii ni nini? Si unajua vizuri sana hapa tufanyangi repair. Si unajua hivyo? Na ni nini unafanya?
Hii hata sio ya customer, hii ni curtain ya nyumba yangu.
Kateni yako ya nyumba unakuja kuifanya repair hapa kwa nini? Awinja, wewe hupendi kazi yako, si ndio?
Napenda kazi madam.
Nitakufuta ama nikukate pesa wewe?
Usinikate madam.
Pesa yenye hata hauna. Na nyi wengine, sitaki kusikia kelele. Kila mtu anajua nini nimleta hapa. Kila mtu afanye kazi yake. Sawa?
Sawa madam.
Mimi bado narudi hapo kwa matanga. Wacha nikwambie. Nawaambia ango yangu alikuwa mwenda
Hakuna mtu anaweza kurudisha pesa.
Anko gani Awinja?
wazimu. Haya, wacha nipigie kasini yangu anaitwa Mbozi.
Wacha kutudanganya. Ah, mpigie, mpigie.
Ampigie tuone.
Ai, ni nini?
Hiyo ni yange. Nilisema gari yote ya white inapita ni wewe ni Mwaramu, hata sitaki kucheza na wewe.
Wacha tungoje yenye sio white. Na pikipiki zote ni zangu.
Pikipiki zote ni zako pale. Hiyo ya white ni yange.
Utaona nsanani tena.
Hiyo ni yangu. Hiyo ni yangu.
Lakini pikipiki hazipiti.
Si sasa hizo ndio zako hizo umechakua. Ah, huyu ni customer wangu. Ah, hello.
Habari.
Mzuri sana, uko mzima?
Kabisa.
Ah, unataka nikuwekee kani?
Nipe maharagwe kilo 2.
Oh, yellow. Ah, wachana na yellow pins. Chukua hiyo nyayo. Nyayo ndio mzuri.
Sawa sawa.
Eh, haya.
Otherwise, mzuri sana.
Naweza kukuoshea kioo.
Ah, wewe enda umpimie, enda umpimie.
Oh, pressure.
Enda umpimie. Habari ya masiku lakini uko mzima eh?
Niko mzima kabisa.
Eh, pe barakisha hiyo maharagwe tafadhali. Sasa hiyo nyayo.
Aha.
Hiyo nyayo ndio inakuanga mzuri. Si unaona hata ukiangalia kwa kuku, kuna kuanga na broiler na kienyeji.
Aha. Yes.
Sasa hii ndio kienyeji ya maharagwe.
Yes.
Sawa sawa.
Eh,
Yeah.
Asante.
asante.
Asante. Asante sana.
Babe, jamani, ni nini hizo unamuuliza shua?
Ni sawa tu.
Unataka kumoshea gari, kwani tunafanya biashara ngapi hapa?
Hauwezi chua hiyo gari.
Eh, lakini wacha nikwambie. Umesikia vile nimemuingiza box achukue hiyo nyayo.
Nyayo.
Ati alikuwa anataka yellow beans, yellow beans. Nyayo.
Kitu inaenda kufanyika kwa hiyo gari.
We! Sasa aanze kutafuta kolabo yake na Russia.
Oh.
Watengeze zile poisonous gas.
Alafu unajua hizo gari zinakuamanga kioo kushuka chini.
Eh. Wei,
Oh, ikwame alafu ipate ndiye amekula nyayo.
ndo amewachilia.
Utaona tu yuoro cause of death.
Wei, che, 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 nyayo.
Kioo ilikataa kushuka.
Pepe, ndio aka kale kalianguka hii KCSE ya sahi.
Yeah, Pep. Boy, woi, woi, nasikia kakuanguka kalianguka.
Habari ya leo. Tukuwekee nini?
Sakawa basmati kwa
Basmati quarter. Eh. Kangekuwa kameshika masomo vile hiyo nguo imemshika, kangepita.
Nasikia hata shule imeaibika kupost results.
Si ndio ile walifukuza headmaster.
Walifukuze wadala wafukuze haka.
Eh, madam, umesema hii ni yako ama ya kuku?
yangu.
Oh, ni yako.
Nishalipa.
Aya. Ah, chukua. Asante.
Congratulations. Wacha niende nikupikie lunch. Unajisikia kula nini?
Ah, leo naona ni kama nitakula kamchele na ndengu.
Mchere ndengu. Haya, niwekee grass ndengu na grass mchere.
Itakuwa 1500.
Mbona unaniambia pay?
Na si unanunua? Customer, tuheshimiane.
Ya?
From Pep to customer.
Wewe si ni customer. Mambo ya ndoa tunawacha nyumbani. Do not mix pressure with business.
Ya?
Babe, I love you, but I love my business the mostest. Lipa na hii One Equity till number.
Ni sawa. Na utanikumbuka siku moja. Sini *247#. Insufficient funds.
Sasa shida insufficient funds iko wapi?
Na sina pesa.
Equity wameintroduce service mpya inaitwa Pustika.
Pustika.
Wanataka kukupost. So unaona vile umeingia hapo ikakwambia insufficient funds. Na bado inakuonyesha limit yako ya Pustika ni ngapi. Limit yako wamekuonyesha ni ngapi?
8,000.
8,000.
Niko na 8,000.
Pepsi stop.
Sio Pep. Ni mteja huyu. Wewe sasa ni shopkeeper, attendant. Huyu ni customer.
Ni ukweli customer ako right.
Unaongea sana.
Umeniambia limit yako ni 8,000.
Yes.
Hiyo ni mzuri. Na unajua si hapa peke yake unaweza kulipa.
Yes.
Weta unalipa mafuta ya gari kwa petrol station. Weta huko supermarket. Weta unanunua tokens ya stima. Weta unalipa maji. Yaani mahali popote iko na One Equity till number unaweza kupustika.
Okay. Wekea tajiri pale Nyayo. Hii line niwekee kilo 5 5. Vile unaniongelesha I think naweza enda hapa kando. Kuna watu wengine wanahitaji pesa.
Haina neno. Mchele yako ni
Kuna watu wanahitaji pustika yangu.
Haina, usiwapost ni post babe.
Sawa sawa. Pep. Kwa sababu nimepustika. Twende nikupost.
Twende.
Nimepustika. Hata wewe pustika na Equity.
Equity Bustika enables you to complete a transaction even with insufficient funds. Use *247#, Equitel, or Equity mobile app to complete a transaction whenever you run low on funds when sending money to mobile wallets, sending money to an Equity Bank account or other bank accounts, paying for goods and services through the One Equity till number, or buying airtime. Bustika na Equity.
Nini babe?
Imeenda wapi?
Nini hiyo iko wapi?
Hiyo simba.
Kaa chini wewe. Mwana.
Ale. I surrender, I surrender, I surrender, I surrender, I surrender, I surrender.
Tumbo yangu. Oh, nini baya? Unakimbia nini? Kwani wewe ni mgeni na hii TV? Tunajua TCL iko na HDR10. Inafanya quality ya picha uone ni kama unaona vitu life life.
Ni kweli kabisa, kwa sababu hata hiyo sauti vile nimeisikia hiyo surround sound. Imefanya nikasikia ni kama hizo simba hao wanyama wako hapa kabisa.
Yaani una feel hiyo experience direct.
Yes.
Unajisikia huko ndani ya Masai Mara kabisa. Unajisikia huko Amboseli kwenyewe.
Hii unajisikia ni kama huko Kakamega Forest ndani.
Wongo, hatuna simba.
Muliro Curtains.
Muliro inakuanga na wanyama tofauti.
Tuingie ndani ya Muliro yetu.
Sai.
Hainanga masaa. Tuingie nikusalimie.
Inspire greatness, TCL.
Mmechukua hizo mzigo zangu, mzigo zangu ziko wapi? Ziko wapi mzigo zangu? Mnafikiria hatujui? Mnataka kuniibia mzigo. Mnaniibia mzigo yangu. Mnafikiria mimi ni mjinga? Gari yangu ni ya usiku lakini nimesema nikuje saa hii ndio msiuze kiti yangu. Mnafikiria tuwajui? Mzigo zangu ziko wapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 12 13 14 27. Mzigo zangu zote ni 27. Uko na hakika hii pasi ni ya kwenda Western?
Madam, tunaenda Western.
Na mbona watu wafurukani? Mbona watu hawafuruku? Ona hawa wanaingia tu vizuri. Mbona watu hawafuruku? Mbona hakuna mtu ananifuruta bag? Nafaa kuwa nafurutwa huku, natukanwa, nanyang'anywa, nywele imetolewa. Oh, ndio hizi mabasi. Ndio hizi eh? Habari yako? Oh, unajua wananiambia naenda Western, ni ukweli? Na mbona mvuruti watu kwa mabasi ndani? Oh, huko kuko na order. Okay, asante. Hapana bwana, hii basi si ya kwenda Western. Mbona kuna order hivi? Hii line ya nini?
Ni ya wale ambao wamekuja kuchukua mizigo ambayo imetumwa kutoka nyumbani.
Na hii line ni ya nini?
Sasa wale ni wenye wasafiri lakini wako na mizigo wangependa iende nyumbani. Wanakuja pale, wanaleta mizigo, wakishamaliza kuandikisha na kulipia, tutazichukua zote, tutumie ile lori unaona pale na zile zingine zibebwe zipelekwe mahali wale ambao wamezituma wanataka ziende.
Na ile je?
Wale ni wenye wamekuja kubook gari, wenye watasafiri leo, kesho ama kesho kutwa.
Ai, Hapana, hizi msiko zangu zote nikikuja jioni ndazipata siko intact.
Utazipata. Acha nikuitie mtu ambaye atakuandikia, ukikuja utajua mzigo yako ni gani.
Eh.
Linet, kuja umsaidie.
Ona madam, eh? Hizi msiko zote unaona kuanzia hapa kurudi hivi. Hizi zote ni msiko zangu. Eh.
Nisaidie na ticket.
Ndio hii tikiti. Ah. Roho yangu haipendi black, black ni ya mazishi.
Unapenda gani?
Tumia red. Mtaniletea swara kwa familia yetu.
07 namba yako 07?
07 07 tunawachua.
Sawa.
Nipatie tikiti yangu niende nionyeshwe hiyo pasi.
Na hiyo ukikuja, hii ndio unakuja nayo kuchukua mzigo yako.
Eh. Ai, mko na hakika tunaenda Western?
Eh, tunaenda.
Najua kiroro mnataka kunishautia, nishautieni tu.
Hapana, tushauti customer.
Ah, gari za Western tumezoea kushautiwa, nishautieni tu.
Hapana twende akuonyeshe.
Twende unionyeshe hiyo pasi inaenda. KTN, mnanipatia basi mpya ndio mnipandishie bei, si ndio?
Ndio madam. Hapana madam, hatuongezi bei huu msimu.
Haitapanda?
Tuko na flat rate ya 1900 na tutaongeza bei.
Ni 1900. Mmesema gari zenyu ni 1900.
1900 kwa gari zote. 1900 gari zote.
Hamtanifikisha Nakuru mpandishe.
Hapana, kuna kupandisha.
Hii msimu wote.
Hii msimu wote 1900.
Okay.
Ukumbuke msimu huu wa Krismasi kuna wale ambao wanatapeli wateja wetu.
Eh.
Kwa hivyo uambie wenzako wenye wanataka kubook wahakikishe kuwa wamebook online kwa website yetu ama wakuje kwa ofisi.
Oh, okay.
Yes.
Uko na hakika hii gari inaenda Western?
Gari inaenda Western.
Na mbona ni safi hivi? Hai, hapana bwana. Eh.
Na hiyo kiti ukikalia na umechoka mgongo, kuna kakitu hapo kando yake unavuta polepole ukijiegemezea kiti.
Eh. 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 Ah. Hey, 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 hey.
Pia wakati unasafiri unaona simu yako imeisha moto na unataka uchaji, kuna mahali pa kuchaja hapo kando. Si unaona una charge.
Wale, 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 wale. Hey, hapa ni pasuri. In fact hapa tukiangaliana na dereva unajua wanasemanga negative attracts. Eh, inaweza kuwa mambo ingine.
Hii mzigo yako kwa sababu tunataka usafiri bila wasiwasi, haufai kukaa nayo hapo, unafaa uiweke huku juu.
Hii nitakaa nayo isikupatie wasiwasi.
Unaweka tu hapa, hakuna mtu atachukua, ni wewe ndio utaitoa.
Ni mimi tu. Uko na hakika kabisa.
Niko na hakika.
Uko na shua hii inaenda Western. Hivyo. Weya. Uko na hakika, uko na shua hii inaenda Western. Umesema hii inaenda Western. Inaenda Western. Weya. Boss. Wawa wanaku kwa msiko ni kubwa eh? Hapa si hata mtu anaweza kutoshea hapa. Bwana manager. Hapa si mtu anatoshea tu vizuri. Hmm? Hapa si mtu anaingia tu wala ala na unalala na unafika. Hapa mtu anatoshea vizuri. We ya manager. Hey, manager.